Inawezekana, lakini sina imani sana.
Natamani sana kumuona mwanaume uliyemsifia sana. Natamani sana kumuona ambaye anakupa furaha na faraja pia.
Utamuona. Na mimi nikuache. Unajua anaweza kaja pale akakuta sipo, afu kikawa kitu kingine. Kwa ngoja tu nikuache shoga yangu.
Basi poa. Ngoja nikusindikize mama. Okay. Taratibu hivyo. Sijaweka mambo mengine.
Najisikia aibu sana kama mwanamke kuona mwanaume mwingine analea mimba ambayo sio mimba yake, ingawa mwenye ujauzito yupo tu anakula starehe.
Ni hilo tu ndio linakufanya ujisikie vibaya?
Ndiyo,
Maya, unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Lakini pia hichi ambacho nakifanya mimi kwangu hakinipunguzii kitu chochote. Cha zaidi ni kwamba kinanifanya nijisikie vizuri, yaani kuna kitu kimeongezeka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nisingependa nikuone tena ukiwa katika hali kama hiyo. Sawa? Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Na nitakupigania. Nitakupigania katika hali yoyote ambayo utakuwa nayo mpaka ambapo mtoto atazaliwa, na nitamhudumia mtoto. Sawa? Kwa hiyo hivi vitu ambavyo unavifikiria, tafadhali naomba uachane navyo. Mimi hauna kitu chochote ambacho unanipunguzia. Zaidi tu ni kama nilivyokuambia, kuna kitu naona umekiongeza kwenye maisha yangu. Sidhani kama hii inaweza kuwa sababu nzuri sana au ni sababu ya kukufanya ujisikie vibaya.
lakini Keni, unadhani baada ya yote hayo malipo yake ni nini? Sina cha kukulipa mimi. Na umezungumzia kwamba mtoto akizaliwa bado ni jukumu lingine hilo. Najisikia aibu kama mwanamke,
Maya, kila kitu ambacho nakifanya hapa sifikirii kwamba kuna kitu unatakiwa kunilipa. Wala wewe usifikirie kwamba kuna kitu nakifanya hapa ili wewe baadaye unilipe. Sawa? Hichi ambacho nakifanya hapa ni ubinadamu ambaye hata kama leo nisingekufanyia mimi, kuna mtu kesho angekufanyia. Kwa hiyo mimi nisingependa wewe unajiumiza kichwa. Sawa? Achana na hivi vitu vipite. Mimi niko hapa na nimekuahidi nitakusaidia mpaka mwisho, na sio wewe tu, nitamsaidia na mtoto. Sawa? Yaani haya majukumu ya kumlea mtoto usiyawaze, niachie mimi. Unaona mimi naishi mwenyewe hapa. Afadhali umekuwepo wewe hapa, napata amani. Nadhani na mtoto akija kuna kitu kitaongezeka zaidi.
lakini
Hakuna cha lakini. Mimi nimeshamaliza.
Bwana rafiki yangu, mimi bwana nimekuja kukupa taarifa. Kule mtaani nimeamua kuhama. Nimehama kabisa na nimeuza vitu vyangu vyote. Sasa hivi nimehamia kwa mtoto mzuri na kula zangu raha pale.
Yaani katika kitu ambacho James umeferi, katika kitu James umezingua. Leo nimekuita jina lako la kuzaliwa sio mara tu, nimekuita James, namaanisha niko serious kiundani. Katika mtu ambaye sio wa kumwamini kwenye maisha yako, basi mwanamke. Mwanamke usijaribu kumwamini hata kidogo. Yaani ukimwamini mwanamke basi umejichanganya.
Wewe bwana unanionea wivu wewe. Nisimwamini mwanamke anayenipa mapenzi. Nisimwamini kivipi tena? Yaani mwanamke yule ananipa raha sijai kuona. Eh? Baba nakwambia hivi, napelekwa bafuni nabebwa. Naoga maji ya iliki imechanganya na mdalasini. Eh? Napelekwa ndani, napakazwa mafuta, nalishwa. Hizo raha kwa yule kimbambao nilikuwa sizipati. Ndio maana nimeamua niuze kila kitu nimchangie mwanamke kwa sababu nakaa kwake. Ni raha burudani baba sasa hivi.
Yaani kumbe unajua mtu akikumba na mwili mkubwa ni haimaanishi kwamba una akili nyingi. Wewe unawezaje kwenda kuishi kwa mwanamke? Mwanamke ambaye nyuma amepangiwa hujui na nani? Hujui nani analipa kodi, humjui. Wewe unajipeleka tu na kidari chako. Na kidari chako James, kidari kitakuponza. James, utakuja kuonekana wale wapiga jimu wa Kinondoni. James, utajichanganya. Hey.
Wewe yule mwanamke kodi analipa mwenyewe. Yule anajiweza yule. Kwanza ni mfanyabiashara. Na mimi nimeuza vile vitu, nimemuongezea mtaji pale. Kwa sababu nimeuza vitu vyangu vyote, mpaka vyombo, mpaka kuku, mpaka vijiko, vyote nimeuza, vyote. Nimemkabidhi hela mwanamke yule pa. Tujenge family, tujenge mapenzi yetu, tujenge ndoa.
Sasa hapo sasa naenda kupata majibu kamili. Hapo ndo naenda kuelewa wale wasanii wa zamani. Wewe unakariri nyimbo za zamani ile njoo njoo penzi wangu uko mbali nami nasikitika. Sasa uko mbali anasikitika, ukifika karibu utalia.
Wewe bwana, hiyo utajua wewe. Mimi bwana nimekuja kukupa tu taarifa kwamba bwana kule mimi nimehama, lakini nitakuwa nakuja siku moja moja kuja kukusalimia rafiki yangu. Wewe bado ndugu yangu. Siku moja moja utakuwa unaniona kule, lakini sasa hivi nimefungiwa ndani.
Sawa sawa James, mara tu sawa
Sionekani sasa hivi. Utanimisi sana. Ah, jamani, hizi lasi nilikuwa wapi kuzipata kutoka mapema?
sawa.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu ilikuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia.
Bye.
Mkeni.
Ingawa nilikupenda
Vipi?
Safi.
kwa dhati kabisa, ahadi zako
Pole bana, nakusumbua.
Sijali.
Unajua nilikuwa niko ndani sasa nikawa bored. Nikaona angalau nitoke hata nje hapa tupige story kidogo.
Hamna shida. Vipi lakini hali yako?
Ah, naendelea vizuri. Niko vizuri, namshukuru Mungu. Halo? Safi, unaendeleaje? Okay. Sawa. Nitakutumia basi muda si mrefu. Nipe kama dakika 5 tu. Ah, sawa. Samahani.
Usijali. Kuna usalama?
Si mtu ya amani bana. Sikukwambia before hapo. Huyo ni mwanamke ambaye niko kwenye mahusiano naye. Kwa hiyo kuna changamoto tu mbili tatu alikuwa anapitia, akawa ananiomba pesa. Ndio maana umesikia nimeongea naye hapa.
Kumbe upo kwenye mahusiano.
Yeah. Niko kwenye mahusiano lakini ndio ya hivyo hivyo, tunajua vijana sisi.
Kwenye stori zako hujawahi kuniambia.
Ni kweli. Ni kweli kugafirika. Unajua mambo yanakuwa mengi, tuna majukumu pia. Lakini Niseme pia huyo mwanamke mwenzangu sikuwa na ukaribu naye sana. Ndio maana hata hujamuona hapa kwa sababu ni mtu ambaye anasoma. Hatupata muda wa kuwa pamoja sana.
Hongera sana.
Asante Maya. Vipi lakini wewe? Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Safi sana. Nimekukuta umelala hapa. Nikaona nikuamshe, nikusumbue kidogo.
Unajua tena uchovu.
Pole sana bana, pole. Unajua wewe sasa hivi kulala ndo sehemu ya maisha yako. Una bana, ulale, upumzike, upate muda kama hivyo. Ndio jambo linatakiwa sasa hivi. Lakini sasa nikuache. Na hapa na process ya kwenda kumtumia huyo hela, maana sina hela kwenye simu, inabidi nifike kwa wakala hapo nimtumie. Nadhani narudi muda si mrefu.
Sawa, hamna shida.
Haya, ubaki salama sasa eh.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu.
Aya.
Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi
Unasikia sasa? Wewe fanya uwai nyumbani, mimi ngoja niongee na mshikaji wangu hapa. Nadhani nitakukuta. Shika simu. Sasa utaki nini tena na mpenzi wangu? Ushaanza kudeka. Yaani wewe popote pale unadeka. Eh? Yaani tuwe wapi, tuwe barabarani, tuwe kwa watu. Yaani wewe ni kudekaga tu, ni kudegaga tu. Sasa kinachokunonesha.
Yaani mimi niende nyumbani peke yangu afu ongea na rafiki yako. Kwa hiyo yule ni bora kuliko mimi, si ndio hivyo?
Kuna vitu muhimu nataka nizungumze naye. Sina kuja, si unatangulia. Kwani kuna shida gani?
Mimi sitaki, mwambie aende tuongee naye kesho.
Nenda uwai uandae mapochopocho. Eh? Tule, tupumzike kidogo, tuingie kitandani kucheza cheza. Mchezo wetu wa kombolela. Au wewe hujaumisi?
Ila baby mimi unaniuzi sana. Yaani wewe kuna vitu ambavyo unavipa vipaumbele kuliko mimi, lakini kwa nini unanifanyia hivi? Ah. Au unaona aibu kutembea na mimi?
Jamani, sio ni aibu. Wewe mwenyewe si unamuona blaza kabisa pale ananisubiria.
Ah.
Si umemuona yule pale? Yule ananisubiria na shida na mimi. Shika simu basi mailia mpenzi wangu, shika.
Kama umeenda kutafuta na mademu huko.
Ah. Yaani mimi umri huu nitafute mademu? Kwako nakosa nini? Nakosa nini? Kila kitu unacho umekamilika, kila idara. Ah, anahangaika na nini? Eh?
Baby unanisifia sana, mimi naanza kuona aibu.
Nakwambia ukweli. Eh? Niende huko nihangaike nini maskini ya Mungu?
No, ufanye haraka tuondoke.
Umesikia sasa jamaa? Shika bana. Unasema jamaa mwenye ananisubiri pale fast.
Ni chumu ndo niondoke.
Ah, shika sasa simu. Eh? Yaani wewe huoni aibu sasa hapa mbele za watu?
Bana baby ni chumu.
Eh, haya.
Usichelewe.
Sichelewi mpenzi wangu.
Baby ukichelewa nanuna.
Na chele, usinune bana. Wewe naye. Bwana hot. Oya, umeona mambo yale? Umeona yale mambo?
Unaendekeza sana ujinga. Sasa ule ujinga gani pale? Mambo yako wapi?
Baba, vile ndio vitu vyangu mimi. Mimi nakwambia hivi, kiukweli yule mwanamke yule, kimbambo kile kwa kinanifuja tu kile. Ndio maana nimekitimua mimi.
Yaani kabisa umekaa mtoto wa kiume umekaa unajidanganya kwa kuona zile nyama za buchani. Yale makalio yale yanatengenezwa. Yale makalio sasa hivi sio kwamba original. Mtoto mzuri ndio yule mke wako wa nyumbani. Sasa kwa hizo dharau zako, hayo mambo yako unayoyafanya, unachokifanya hiyo tabia sio nzuri, na nimesha kuambia mara kibao kwamba tabia yako hiyo ni mbaya.
Nakwambiaje? Wewe endelea sana kusifia kile mwanamke kimbambao kile cha nyumbani. Sasa kama unakiona kile kinafaa ni kizuri sana, muoe wewe. Mimi vitu vyangu kama vile unavyoviona vile. Mtoto nyama nyama amejaa nini? Yani hata kama ukimpeleka sehemu, hata ukimpeleka nyumbani, hata kwa wakwe, wanampa respect. Sio yule kimbambao amekaa hivi, utafikiri moja. Sio vitu vyangu.
Hey, jameni, sasa ndo sasa kama umeniletea dharau, umeamua kunitukana na mimi ukasema nimchukue mwanamke wako kwamba mimi na wewe tuwe pia tuna share. Mimi sasa kuanzia sasa hivi nisikilize kwa makini, niko na akili timamu, niko naongea na maanisha. Unisikilize kwa makini, unisikilize kwa makini. Matatu mimi ndio ndugu yako, nitakupeleka kwenu. Ukipata matatizo mimi ndo nitakubeba. Sasa kuanzia sasa, yani kuanzia leo hii, kuanzia leo hii Matatu, kuanzia sasa Fanya mambo yako, kwa sababu mimi nakupa maadili mazuri, nakupa misingi ya kuishi katika misingi ya kibinadamu, unaleta dharau, si ndio? Sasa kama unanidharau mimi ndugu yako mwanao toka skuli kidato kimoja, unaletea dharau, fanya mambo yako, mfate demu wako, alafu mimi na wewe ndio basi. Nasemaje? Yani basi, yani mimi na wewe basi. Yani kila kitu kuanzia hapa kwisha.
Ah.
Yani kila kitu kwisha.
Ah.
Usiseme chochote. Yani usiseme, ukiendelea kuongea nitapandisha hasira na kuweza. Yani nitapandisha hasira, nitakubonda, nitakukunja kunja. Usiseme chochote. Usiongee mara tu, usiseme chochote wala usicheke. Yani ukicheka mimi napata hasira. Usiseme chochote.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Maya.
Abe?
Njoo mara moja.
Mapenzi hayapo tena.
Kaa bwana. Maya. Huyu sasa ndo yule chumba wangu nilikuwa nakwambia. Eh? Naona amepumzika chuo kidogo sasa hivi. Amekuja kunitembelea. Anaitwa Tina. Tina.
Abe.
Huyu ni Maya. Ni binti ambaye nimeamua kumsaidia. Kwa hiyo niko naye hapa nyumbani na naishi naye kama familia.
Maya, nashukuru kukufahamu.
Nashukuru pia.
Nyumba ilipooza sana.
Nyumba haikupooza bana. Si unaona sasa hivi kuna Maya hapa. Anapika, anafua, anafanya usafi. Kwa hiyo mambo yangu sasa hivi yanaenda vizuri kabisa.
Sawa.
Karibu bana.
Aya, nimekumisi.
Masomo kwanza yanaendaje? Wewe umenimisi tu.
Ah, baby bwana, achana na masomo bwana. Mimi kila siku tu ni kusoma. Sasa hivi ni zamu yako mpenzi wangu. Ni muda sasa wa kuenjoy mimi na wewe. Unajua nimekaa na wewe muda mrefu sana.
Baby bana. Sasa mimi nadhani nitoke kidogo mamangu, sawa?
Unaenda wapi?
Naenda dukani hapo kidogo. Narudi muda si mrefu. Kwa sababu wewe pia hapa hautakuwa mpweke. Maya huyo unazungumza naye. Maya, Tina huyo. Changamka changamka basi. Yaani mjuane vizuri jamani, eh? Baby, mimi narudi sasa hivi. Alafu pia Maya yupo hapo, eh? Natakiwa mjuane vizuri. Au unasemaje?
Basi sawa Ken, usichelewe mpenzi wangu, sawa?
Sichelewi mama.
Haya.
Maya, Tina huyo. Juana naye sasa vizuri, eh?
Sawa.
Sawa.
Kwa makini.
Haya.
Wewe umefuata nini hapa?
Wewe umefuata nini hapa?
Hivi wewe mtoto ni mchawi? Kule nimekuharibia, sasa unaona na mimi uje kuniharibia huko, si ndio?
Sipo kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya watu kama wewe unavyoharibu ndoa za watu.
Nakuuliza tena. Umefuata nini hapa?
Labda nikuulize wewe ndio umefuata nini hapa?
Wewe yule unamuona hapa, Keni, namaanisha ni mpenzi wangu mimi. Sasa Sijui maskini ya Mungu binti wewe umetoka wapi? Sijui yani, sijui hata kukukuta wapi. Mungu wangu.
Mafikirio yako hayako sahihi. Mimi sipo kwa ajili ya mapenzi hapa. Ila
Uko kwa ajili ya nini? Mungu. Tena huku.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu,